Niwapongeze sana wananchi wa kitongoji hiki cha Ifinsi kwa kupata mradi huu mkubwa, mradi mzuri, mradi ambao umegharimu zaidi ya bilioni 1.2. Hongereni sana, hili si jambo jepesi wala si jambo dogo. Haya ni mapenzi makubwa na mahaba makubwa ambayo anayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wake. Nimelitazama sana hili bonde tangu tulipoanza kule, nikawa najiuliza hivi, kabla ya kujaza hili tuta, kabla ya kuwa na madaraja haya na madogo madogo na hili daraja kubwa, hapa hali ilikuwaje? Inaonekana hali ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Ifinsi, jambo la kwanza muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uendelee. Jambo la pili, kutunza miundombinu ya daraja hili. Asitokee mtu atakayeiba kifaa chochote, asitokee mtu atakayeharibu miundombinu hii au akafanya hujuma ya aina yoyote ile kufanya eneo hili lisipitike tena. Msikubali kwa hilo, lindeni daraja lenu, ni kwa manufaa yenu na vizazi vinavyokuja. Lakini jambo la tatu, mvua inanyesha, kila mmoja aingie shambani tulime. Tunatakiwa tuongeze tija kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Lakini mimi naamini tukifanya yale ambayo wataalamu wetu wa kilimo wanaelekeza, kabla ya 2030 tutakuwa tumeshafika hiyo kuongeza tija kwa asilimia 10. Tuwasikilize wataalamu na niwaagize hapa wataalamu wa kilimo halmashauri ya Tanganyika, wafikieni wakulima, wapeni maelekezo ya kitaalamu, walime namna gani, wapande namna gani, kwa umbali gani, wapalilie vipi, wavune vipi, watunze vipi. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza hiyo tija na tumeendelea kuondoa umaskini kwa wananchi wetu.